Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenipa nafasi na kibali cha kuzungumza na ndugu zangu wa Kikunde leo. Kwanza niwaombe radhi. Nawaomba radhi kwa sababu mimi nimefanya kazi ya mageuzi kwa miaka zaidi ya 30. Kuanzia mwaka 1992, yawezekana vijana wengi walikuwa hawajazaliwa. Nawaomba radhi kwa sababu pamoja na kufanya siasa mageuzi kwa miaka mingi na nimezunguka nchi sana, sikumbuki kama nilishawahi kufika mahali hapa. Na nikiri, nimegombea urais, nimeongoza chama hiki, nimezunguka nchi sana, lakini nakiri sikuwahi kufika Kilindi. Na waomba radhi na nisamehe, sio? Na waomba radhi kwa sababu leo nimekwenda maeneo mawili ya Kilindi. Na nikiri nikubali, aliyenishawishi nije Kilindi ni Maimuna. Maimuna, tafadhali njoo. Huyu mama ama huyu binti hakuwa mwana CHADEMA, lakini mimi kwenye safari yangu ya miaka 30 ya siasa, kazi ambayo nilijaribu kuifanya na ninaifanya kwa wivu na nguvu zote, wajibu wangu wa kwanza ni kutambua vipaji na kujenga vipaji vya viongozi wa kesho. Kwa hiyo wako wanaharakati wengi, wengine leo ni mawaziri, wengine wakuu wa mikoa, wamepita kwenye mikono yangu. Maimuna, uchaguzi uliopita ule ambao ulikuwa uchafuzi, alikuwa mgombea wa chama kidogo kinaitwa ABC. Yawezekana alikuwa mgombea pekee wa chama hiki nchi nzima. Baada ya uchaguzi na uchafuzi wote uliofanywa na CCM, nikaona kuna mtu anaitwa Maimuna amegombea jimbo la Kilindi Tanga. Huyu Maimuna ni nani? Kwenye siasa zetu za mageuzi hatumfahamu Maimuna. Kaibukia wapi binti huyu? Chama cha ADC. Nikaangalia kura alizopata Maimuna, nikaangalia kura alizopata mgombea wa CHADEMA Kilindi. Maimuna kawa wa pili baada ya mwizi wa kura kuwa wa kwanza. Hisia zangu zikaniambia huyu ndo alikuwa mbunge halali wa Kilindi. Nikakiangalia chama chake, niwie radhi mama, sikidharau chama chako, sijui na wewe ulikula ubwabwa gani. Chama cha ADC hakina ubavu wa kupambana na CCM. Nikasema huyu mtoto huyu anaonekana na karama, anaonekana na kipaji, lakini zaidi kwenye siasa anaonekana anakubalika. Nikamwambia niletee taarifa zako za uchaguzi, akaniletea video, picha, nini. Nikampigia simu, nikatafuta simu yake, nikampigia.
Nikamwambia njoo ofisini kwangu tuonane. Maimuna akaja. Nikamwangalia, mbona kama mtoto. Lakini nikiangalia video zake za uchaguzi, vijana, wa mama, wazee wanambeba Maimuna. Nikasema huyu mtoto ana karama ambayo kama hatukuijenga itapotea. Kwa hiyo nikamwambia Maimuna, na kuona una nafasi ya ushindi, wewe ni kiongozi wa kesho. Lakini kwa chama ulichokuwa nacho hakina msuli wa kukusukuma ukafika. Kama itakupendeza, njoo CHADEMA, tukupe nguvu, tukusaidie, tuwajenge wananchi wako, kipaji chako, karama aliyokupa Mungu isipotee. Ala akili akakubali ofa, akaja. Kwa hiyo tumekuwa naye CHADEMA kuanzia mwaka jana. Na mwaka huu nikamwambia Maimuna, lazima nitakuja kwenye jimbo lako. Nitakuja na viongozi wangu wa kanda, wa chama, wa taifa, tukusaidie kukijenga chama katika jimbo la Kilindi, tulete ukombozi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo leo nimekuja Kilindi kwa mara ya kwanza. Nilichokiona Kilindi, mkutano wa kwanza tumefanya pale wapi? Mafisa. Mkutano mkubwa wa ajabu. Tulikuwa tunafikiri mkoa wa Tanga wako nyuma kwa mageuzi. Tuliwakosea adabu, tunawaomba radhi. Nikiwa angani na Lema, nikamwambia Lema, tunafanya siasa Kilimanjaro na Arusha. Uchaguzi wa mwaka 2015 Kilimanjaro tulishinda majimbo 7 katika 9. Mkoa mzima CCM aliambulia majimbo mawili katika 9. Mkoa wa Arusha tulishinda majimbo 7, majimbo 6 kati ya 7. Tulikosa moja tu, Ngorongoro. Tanga kuna majimbo 12. CCM walikula yote. Kwa hiyo sisi tunapambana kule kuing'oa CCM, huku Tanga mnafuga CCM. Kwa hiyo tukawa sisi tunapeleka lawama kwa wananchi wa Tanga, kumbe makosa ni yetu. Hatukuamsha vya kutosha watu wa Tanga, nao wanayatamani mabadiliko, wanahitaji viongozi wawafikie, wanahitaji wagombea wenye busara, wenye akili, wenye karama, wenye kipaji. Maimuna ametufungulia mlango wa Tanga, pigeni makofi. Kwa hiyo Maimuna huyu kwa wengine ni mtoto, kwa wengine ni dada, kwa wengine ni mama, ni mke wa mtu. Japo anaonekana mrembo mrembo mdogo, ni mke wa nani? Tutamheshimu kwa ndoa yake, lakini tutamsaidia kujijenga kisiasa. Nimeshatoa maelekezo kwa baraza la kina mama wa CHADEMA BAWACHA, kwa viongozi wa kanda ya kaskazini chini ya Mheshimiwa Lema na katibu wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Amani, viongozi wa mkoa wa Tanga, jimbo la Kilindi ndio jimbo first choice katika harakati huko tunakokwenda. Hapa tunawekeza. Nikiangalia miongoni mwenu na waona madiwani, yumkini yawezekana kukawa kuna wabunge vile vile. Kama kuna mtu ana ndoto ya ubunge wa Kilindi, asifikiri Maimuna amemfungia milango, si ndio Maimuna? Aje. Kama kuna mtu, na waona madiwani mna uwezo wa kushinda. Kesho na mikutano mingine mingapi kwenye jimbo lako? Kwa kwenye boma. Wengine watarudi. Ndugu zangu wa Tanga, tukiwa angani na God bless, tumetoka jimbo la Kiteto kabla ya kufika hapa.
Tumelala Babati, tukafanya mkutano wa kwanza Matui, kisha tukaenda Kibaya, tukaenda mji mwingine sijui hata majina nasahau. Watu wana kiu ya mabadiliko kuliko tulivyokuwa tunafikiri. Sisi tukawa tunawekeza kule Arusha. Kumbe majimbo ya kati huku watu wako vizuri, wanaelewa kuliko watu wa mjini. Ndio sababu nawaomba radhi. Kwa na sisi kuelekea uchaguzi mkuu ujao, tutasongesha sana, tutabanana sana na magamba haya ya kijani huku vijijini, kwa sababu ninyi mmeachwa sana, mmepigika sana, mna kila sababu. Ninyi mna kila sababu ya kuikataa CCM. Anafika hapa naambiwa kuna mwalimu wa shule eti alikuwa anasema uwanja huu usitumike. Ujinga tu. Yaani kuna watu wajinga wajinga. Wewe mwalimu wewe. Unajua mama kakae. Unajua ndugu zangu wananchi wa Tanga, wananchi wa Kilindi, wananchi, kama kuna kitu kibaya duniani ni uoga. Na kitu ambacho nimegundua wananchi wengi mnafanyiwa, mnatishwa sana. Ngoja, eti mwalimu anasema huo uwanja ni wa shule hauwezi kutumika. Dadeki. Ni hivi, kuna maeneo mengine tumekwenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.